Promota matukio kutoka Eldoret anaitwa Sasha DMB kutokea pande za Kenya amefichua kwamba kwa sasa yuko na mahusiano ya kimapenzi na star wa Bongo Flava Mbosso, na mahusiano hayo yamekuwa kwa siri kwa muda sasa. Hii ni exclusive kutokea Milele FM ambapo mtangazaji Tony Mwirigi alikuwa akizungumza na Sasha kwa njia ya simu na akawa anamuhoji, anamuuliza kwamba kuna kama rumors zinatokea kwamba yeye ana mahusiano ya kimapenzi na Mbosso. Akawa kama anasita kuzungumza, mwisho wa siku akaja kuzungumza na kusema ni kwamba wana mahusiano lakini wameamua kuyafanya yawe private, kwamba anamdate Mbosso lakini wako private. Akawa anaulizwa labda ni kwa muda gani mpaka sasa hivi tangu ameanza kuwa na mahusiano ya kimapenzi kwa siri, akawa hajataka kuweka wazi. Akaulizwa vipi mahusiano haya yameanza kabla ya kutoa ngoma ya Power au baada ya Power, lakini pia Sasha hakutaka kuweka wazi, na akaulizwa na Tony Mwirigi kwamba ni kitu gani ambacho unaweza kumpa Mbosso ama ni ujumbe gani unaweza kumpatia Mbosso. Akasema ujumbe ambao anampatia Mbosso ni kwamba ameishiwa power, na tukizungumzia ngoma ya Power, mtu kuishiwa power anaishiwa power na yale mapenzi ambayo anapatiwa na mpenzi wake. So ni ujumbe ambao Sasha aliupeleka kwake Mbosso, na kitendo kama hicho hapo kinaweka bado maswali kwa sababu Mbosso ni msanii ambaye kwa sasa hivi hajaweka wazi mahusiano yake ya kimapenzi, lakini pia kuonyesha kwamba yuko na mtu fulani. Kwa hiyo story hii inakuwa kubwa sana kutokea pande za Kenya ikiwa inakuja Tanzania kwamba Sasha DMB amesema kwamba anatoka kimapenzi na Mbosso, lakini hiyo ni kwa siri. Huo ni kwa upande wa Sasha. Mbosso hajazungumza kwa sababu mtu anaweza akazungumza tu kwa namna kama hiyo. So upande wa Mbosso akija kuzungumza pia atakwambia kama na yeye anasema hili ni kweli au la. Maoni yako ni yapi? Yaweke hapo kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali.